ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi mema ambayo ni salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa mara nyingine tena ametupa nafasi ya kuwepo katika Ramadhani hii ya mwaka 2021, mwaka 1442 Hijria. Hilo si kwa ujanja wetu wala hatukupeleka maombi, hilo ametunukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mnatambua kwamba tulikuwa na wenzetu katika mwaka uliopita ambao tumeshawazika, au wengine kwa dhurufu mbalimbali hawakuweza kuwa nasi katika Ramadhani hii ambayo sasa hivi tumekusanyika hapa. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi katika hii Ramadhani ni mashiatullahi wa qudratuhu, ni mapenzi yake jalla jalaluhu, ni nguvu zake. Basi tunamuomba kama alivyotufikisha kuiona Ramadhani hii, atuwafikie kufanya matendo mema na tutakabalie amali zetu katika Ramadhani hii. Lakini pia tunamuomba wale wenzetu ambao tumewazika, wazee wetu, ndugu zetu, rafiki zetu, jirani zetu, wengi wengine tulikuwa tukiswali nao hapa katika msikiti wetu huu maarufu. Mwenyezi Mungu awarehemu katika safari yao hiyo ambayo wametangulia, sisi tuko nyuma yao. Lakini pia hatujui, huenda ikaja siku miongoni mwa siku, ima mimi au wewe, mmoja kati yetu ambao tumezoeana kukutana kama hivi, labda tusikutane tena Ramadhani ijayo. Unaweza ukaja hapa ukakuta membari hii iko mtu mwingine, au mimi nikakukuta katika wasikilizaji wetu haupo, tukakutaja labda kwa kukurehemu na kukuombea dua kama tunavyowarehemu wengine ambao leo hatupo nao. Hilo linawezekana sana. Kwa hiyo kama mambo ni hivyo, tutambue yakini kwamba al-a'maru kulluha biyadillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kucontrol kwa umri ambao ametupa. Kwa hiyo tuutumie vizuri, hususan katika hii Ramadhani, tuitumie kama ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Tukisema hivyo huwa hatutishani kwamba asije mtu akaona mbona anatuambia ndio ya mwisho. Hapana, yani tuitumie kama ndio ya mwisho, kwa sababu wale wenzetu ambao tumewataja tukawarehemu, wao pia hawakujua kama ile ilikuwa ya mwisho. Walikuwa na tamaa na confidence, mwingine anatatala kwamba labda miaka 40 ijayo bado nitakuwepo. Mwingine ana ambition mbalimbali, ana malengo yake mbalimbali, lakini ghafla ameondoka. Hiyo ina maana kwamba ukipata nafasi ya kufanya jambo la kheri, lifanye kana kwamba ndio la mwisho. Ndio maana maimamu wanatuhimiza kwamba tuelekee kwa Mola wetu na tusali kwa khushu'i kana kwamba hiyo ndio swala yetu ya mwisho. Wanaelekeza hivyo, na Mtume alikuwa akiwaelekeza hivyo. Ni salat muwadda, ambayo ni sala ya kuaga. Wewe ukisali sali kana kwamba ni swala ya kuaga. Ukihiji nenda kahiji kana kwamba ndo hija ya kuaga. Na hata ukifunga funga kana kwamba saumu yako ni saumu ya mwisho. Mtume anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi katika hii dunia kama ambaye wewe ni mgeni au mpita njia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za kufanya ibada na kuitumia vyema nafasi hii ambayo imetutunukia, atuongeze siha na afya, kwa sababu anasema wala in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru neema zangu ninazokupeni nami nawaongeza. Kwa hiyo ujaji wetu hapa ni kwamba ni wazima wa siha na afya, kuweza kwetu kufunga kwa sababu ni wazima wa siha na afya, kukaa hapo ukakaa ukasikiliza, zote hizi ni neema za siha ambazo Mwenyezi Mungu ametutunukia, na hakuna mwenye kujua thamani yake labda yule ambaye hana neema hizo. Anasema as-sihhatu tajun ala ruusi al-asihhaa la ya'lamu thamanahu illa al-marda. Siha ni kama mfano wa kofia nzuri au taji linaloonekana katika kichwa cha aliye na siha, lakini mwenyewe aliyenayo hiyo siha au kofia hiyo haijui thamani yake wala haioni uzuri wake isipokuwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni yule mgonjwa. Wewe sasa hivi umevaa kofia nzuri lakini huioni mwenyewe. Mimi nimevaa kofia nzuri lakini siioni mwenyewe, kiasi kwamba mwingine ninaweza kutoka kwenye darsa akanambia nipe mimi, lakini yule anaiona ndo anajua uzuri wake na thamani yake. Kwa hiyo siha iko hivyo, asahatu wal afia tajun ala ruusi ashabi, ni taji na kofia nzuri inaonekana katika kichwa cha aliyeivaa, lakini haijui value na thamani yake hiyo siha isipokuwa mgonjwa. Wale waliolala vitandani sasa hivi hawawezi kunyanyuka, wakikuona unarukaruka anasema alhamdulillah, anaichezea siha. Wakikuona unafanya exercise mbalimbali, yeye hawezi. Akikuona namna unavyopigana na kurushana miereka, yeye hata kunyanyua kidole au mkono hawezi. Ndipo hapo unapojua kwamba thamani ya hii kitu hakuna aijua isipokuwa mgonjwa. Basi tuzidishie siha na afya ya Rab, tupate kuendelea na ibada zetu mbalimbali. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu ya Ramadhani kaiingiza katika nguzo tano za Uislamu ambayo munkiruhu, mwenye kuikana na kuchukia na kuibeza kwamba haipo, ni upuzi mtupu na ni Muislamu, basi mtu huyo yu'tabaru annahu murtaddun kafirun, huyo ni kafiri, ni murtad, kwa sababu kaikana nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Mtume anasema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano, akazitaja shahada na sala na zaka na saum na haji. Kwa hii ni nguzo, sio jambo la khiari, na imethibiti katika masadiru tashrii zote, katika Qur'an, katika hadithi na pia katika ijma. Hakuna pahala popote palipopinda pinda kwamba hii si nguzo. Kwa hiyo tusiichezee nguzo ya saum. Ikiwa tusiichezee nguzo ya saum, mwenye kufunga anatakiwa afuate instruction za funga ili aufikie ule ucha Mungu.
Sheikh Ali hapa akatusomea ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo tufikie ucha Mungu. Sasa bila ya kufuata zile instructions zake na shuruti zake na akhlaq za wenye kufunga, huo ucha Mungu haufikiwi. Na kama haufikiwi ucha Mungu, maana yake ndio hasara, kwa sababu ndio ufunguo wa kuingia peponi. Kwa ajili hiyo basi nitataja baadhi ya vitu au mambo ambayo wanatakiwa mfungaji awe nayo, ajipambe nayo, iwe ni katika muthul na khuluq za saim alladhi yasumu hadha shahr. Kama huna hizo akhlaq hizo, jitahidi uingie katika khuluq za watu wenye kufunga au desturi na tabia za wafungaji wanakuwa hivyo, au wameamrishwa au ni amri hasa kutoka kwa Bwana Mtume, ni wajipambe nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwamba ametubashiria kama alivyokuwa akiwabashiria masahaba zake, shahru Ramadhan adhallakum shahrun adhim shahrun fihi tufattahu abwabul jinan, huu ni mwezi mzuri, mwezi mtukufu, mwezi mkubwa, enyi masahaba zangu, mwezi ambao ndani yake kunafunguliwa milango ya pepo. Wa fihi tughlaqu abwabul jahim, na ndani ya mwezi huu vile vile inafunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto. Watusaffadu shayatin, lakini mbali na kufungwa milango ya moto na kufunguliwa milango ya pepo, mashetani ibilisi anatiwa pingu. Aliniuliza mmoja katika vijana, nini hikma ya kutiwa pingu au kufungwa shetani? Nikamwambia ili asikusumbue wewe ukadorora katika ibada, kwa sababu yeye ndiye sababu kikubwa, si yeye ndo adui yetu. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu, na aliapa mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, naapa kwa uwezo wako nitawapoteza. Sasa katika mwezi kama huu, kama kafungwa asiwahi kule kukupoteza, ni feva kwako. Nikaona hajaelewa vizuri, nikamwambia wewe unacheza timu gani? Au wewe ni shabiki wa timu gani? Yule adui yenu namba moja katika wachezaji wa timu pinzani kama hayupo, unajisikiaje? Anasema la, tunawafunga magoli kweli kweli. Nikamwambia basi ndio hivyo hivyo, shetani tunamfunga magoli kweli kwa sababu hayupo. Hakuna kisababu kwamba shetani amenifanya nisisali. Wengi si watu tunasema shetani bwana, shetani bwana, shetani hivi, shetani vile, shetani vile. Sasa hayupo, kafungwa. Golikipa hatari ambaye anaruka kama nyani anapokuwepo katika timu pinzani, leo hayupo. Si watu wanasherehekea, wanajua leo tutawatia magoli. Kwa hiyo shetani hayupo, ili wewe usisumbuke. Wewe kijana upate nishati ya kufanya mambo bila ya pingamizi pingamizi. Sasa shetani hayupo, na bado ule uvivu wa kuacha kusali, uvivu wa kutoa sadaka, uvivu wa qiyamul layl, uvivu wa kuacha maasi, zote bado katika Ramadhani zinaendelea kama kawaida. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia katika zile hongera anazowapa masahaba zake, akasema neno lingine kubwa mno, fihi lailatun, ndani ya hiyo Ramadhani kuna usiku mmoja tu, hiya khairun min alfi shahr, huo usiku mmoja peke yake ubora wake umeshinda miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Usiku mmoja tu, kama utatumika vizuri ukiuwahi na kuudirika, ni kama mtu aliyofanya ibada kwa umri wa miaka 80. Kama utautumia vizuri usiku huo kwa kuudirika na kuutafuta, utakuwa min alfaizin.
Kisha Mtume akasema, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa asizipate kheri za usiku huo, huyo ndiye aliyenyimwa na kupata hasara kubwa. Kwa tusiingie humo ndugu zangu, nalisema hili kwa sababu ndo mwanzo tumeingia katika Ramadhani. Tujue tuko katika siku ambayo sio za kawaida, tuko katika mwezi ambao sio wa mchezo. Kama ilikuwa umecheza miezi 11 yote iliyopita, usicheze katika mwezi huu. Kama ulizembea kufanya ibada katika miezi yote, basi huu ni mwezi wa kujipinda vizuri, na kila siku zikipungua katika mwezi huu ndio spidi yako izidi, kinyume na vile wengi tunavyofanya. Sasa hivi tunaona darasa zetu zinavyokuwa na watu wengi,